Wanaagiza magunia ya korosho kutoka mpaka Bangladesh na India. Yamekuja yale yako kama sufi hivi, si ndio? Kwanza yale magunia hayatunzi vizuri korosho. Yale magunia yetu ya zamani yale ya katani yana vishimo shimo vile ambavyo vinaruhusu hewa kufanya nini? Kupita. Mwalimu Nyerere alijenga hapa kwenu Lindi peke yake kulikuwa na mashamba 17 ya mkonge ambayo yalikuwa yanatumika kutengeneza magunia. Hapo alipojenga Dangote kulikuwa na shamba kubwa la mkonge. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwalimu aliona mbali, korosho zitakuwepo, zitahitaji magunia. Kwa kuna kitu kinaitwa multiplier effect. Kama hulimi korosho utaajiriwa kwenye kiwanda. Vijana wenu hapa hapa, sio kama mnanielewa. Kwa hiyo hela inatoka kwenye korosho inaingia kwa kijana wa aliyeajiriwa kwenye kiwanda cha mkonge pale cha magunia. Yule kijana akitaka kujenga anaajiri fundi wa hapa hapa kwenu. Pesa inatoka hapa kwenye korosho inaingia kwa huyu kijana, inaingia kwa fundi. Fundi akipata pesa anakunywa chai kwenye mgahawa wa huyu bwana. Huyu ataagiza sukari kwenye duka la yule bwana, yule ataagiza bodaboda. Pesa inazunguka miongoni mwenu. Leo wameua hivyo viwanda, gunia linaagizwa kutoka Bangladesh kuja hapa. Kwa hiyo pesa inachukuliwa hapa inapelekwa Bangladesh kutengeneza ajira, wakati vijana wetu hawana nini? Tukisema hawana akili tunawatukana, tunasema ukweli? Tunasema ukweli, tunawatukana. Serikali imewashinda kuendesha. Tunaelewana vizuri? Haya, tutoke hata kwenye magunia. Gunia linafika freight, na mimi nataka ni challenge hapa kama wapo price mpaka linafika Dar es Salaam shilingi 4,500, lakini nyie kwa kila kilo moja mnalipa karibia shilingi 81. Ukipiga ni shilingi 6,500 kwa kila gunia. Haya mambo nasema ukweli nadanganya?